Ngoja nimjibu alafu utauliza. Swali lako nimelipenda, lakini swali lako ni simple sana. Kikubwa unajua ukubwa wa Harmonize, mipango ya Harmonize na endorsement ambazo amepata Harmonize. Hata ingekuwa binadamu yoyote lazima uogope, hasa mwenye sekta ambao mpo mnalingana, lazima uogope. Hata ingekuwa mimi lazima ningekuwa na dukuduku na wivu. Binadamu ameogopa, lakini ukiwa na hofu ya Mungu ule wivu utauacha, utampongeza. Kwa hiyo endorsement ambazo Harmonize alikuwa amezipata, endorsement ambazo Konde Gang wamezipata, lakini mipango ya Konde Gang pamoja na Harmonize ilikuwa ni mikubwa mno, ambayo baadhi ya lebo zilikuwa haziwezi kuhimili, baadhi ya lebo ambazo zilikuwa haziko tayari kwenye kufanya competition na wao, wakaona njia pekee ni wao kumdestroy psychologically. Lakini baada ya kutumia ujanja wao, walikuwa kutumia hofu ya kumdhurudisha nyuma ili waweze kufanikiwa, wakaona wakaangukia pua. Kwa nini waliangukia pua? Baada ya kumuaffect Harmonize na Konde Gang kwa ujumla psychological, wakajikuta hawamuaffect yeye, bali wanazidi kumuumiza mama na mtoto badala ya kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kinachoendelea ni wivu. Binadamu ukiwa na wivu, ukiwa una hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu vya kipumbavu. Kwa sababu hii ni kundi tu, ni genge na lebo ya watu wamekaa wamekusanyana, bwana wewe tunakutumia, hebu push hichi, tumdestroy, tumtoe kwenye line, tumtoe kwenye njia, tubaki sisi. Lakini njia ulizozitumia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tukubali tukatae, kwa sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Hili liko wazi. Kuna vitu tusitumie nguvu. Kila kitu kina, wanasema mzungu anasema everything start and have a limit. Kila kitu kinaanza lakini kina mwisho wake. Kwa hiyo wakubali kuwa sasa hivi ukisema lebo utazizungumza lebo mbili kubwa, Kings Music na Konde Gang, ambayo Kings Music inabeba hadhi ya Tanzania, uzalendo wa Tanzania. Konde Gang endorsement, mziki wenye kuelimisha. Nani alikuwa anamtazama? Nani ambaye kati yenu alikuwa anamtazama Anjella kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa? Wote tulikuwa tunamtazama hivyo. Nauliza nani hapa mwezi kusema, lakini wote tulikuwa tunamtazama Anjella ni mtu ambaye amekata tamaa, hahitajiki kwenye jamii. Ndio maana halisi ya lebo inamchukua mtu ambaye mwenye uhitaji. Huwezi kumchukua mtu ambaye anaweza kula, anaweza kulala, anaweza kuingia studio ukasema mimi namsaidia huyu. Lakini angalia Konde Gang kwa ujumla wake walimfuata mtu ambaye mwenye uhitaji. Kwanza alikuwa hawana muonekano, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya. Wakasema tunakuchukua wewe na tunafanya endorsement kwako. Hakuna lebo ambayo ingeweza kufurahia iko kitu. Huu ni wa mwaka mmoja, mwaka mmoja ndio mkataba wangu kiasi, ndugu yangu, kwa sababu unajua mimi nazurura usiku. Nazurura usiku na mnajua binadamu tulivyokuwa na nongwa. Nikizitaja figa hapa saizi tutashikana uchawi kabisa, mnajua tena mazingira yetu tunayotembea sisi. Kwa hiyo naomba kiasi nisikitaje, lakini hata kaa ukijua, kaeni mkijua tu mimi najua business. Yaani mpaka ukiona nimekaa chini hivi kwenye mkataba, unajua jua kabisa Marichui anakwenda chooni, mke wangu ameridhia ana fungu lake, mama yangu ana fungu lake, baba yangu ana fungu lake, alafu ndio baki ndio la kwangu. Kwa hiyo jua tu niko vizuri. Na unajua kampuni yenyewe ilipoanzia. Kwa hiyo hebu futeni zile zana za Tanzania shillings kwanza. Mmeambiwa panaitwa Poland, Holland, Ireland.
Ireland.
Pesa wanazotumia kule it transform kwa Tanzania. Tuache huko. Jua tu niko vizuri.
Okay, Mwijaku, tumeona ulitease kwenye Instagram umeingia studio kurekodi nyimbo na watu nje ya mchezo kidogo.
Karibu Kerima Story.
Tuambie kuhusiana na Maharamia. So far imefikia wapi?
Maharamia inatoka soon, na ni ule ni wimbo ambao wa kuelimisha na naifanyia na video kabisa. Kikubwa nilichokuwa nafanya ile ni teaser, nimeona mapokeo yake. Kama ulikuwa umesikiliza Clouds FM leo tena jana, ulisikia teaser na mapokeo yakawa makubwa kule leo tena. Kwa hiyo kama kule leo tena redio ambayo inasikilizwa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa hiyo imenipa hamasa na kushuti na video. Kwa hiyo miongoni mwa sini za video nitakazoshuti ni za kufanya usafi. Kwa hiyo ndio maana nikaichelewesha kwanza, hawa bana walikuwa subiri wamalize. Kwa hiyo watu wategemee waone ile sini za kufanya usafi, Mwijaku yupo. Maharamia ni wale wote ambao hawana nia njema na wenzi wao. Maharamia ni watu ambao wako tayari kujinufaisha wao kupitia watu wengine. Maharamia wale watu ambao wadhalimu, hawakubali mwenzao kama amefanikiwa, wao wanawamvuta, wanatumia njia yoyote, na tusiwafiche.
Tuna maharamia wengi lakini wanajifanya ni wanyenyekevu. Tuna maharamia wengi ambao wanajifanya wao ni wema mbele, wakikaa mbele ya kamera, mbele ya mic wanajifanya wanyenyekevu wazuri, lakini ni maharamia madhalimu wakubwa. Na ninawaambia mwezi huu wa Ramadhani tunafanya kunuti na dua. Mimi mwenyewe nitafanya. Kama wataumaliza mwaka biidhnillah, lazima waaibike. Swali lako nimelipenda, lakini swali lako ni simple sana. Kikubwa unajua ukubwa wa Harmonize, mipango ya Harmonize na endorsement ambazo amepata Harmonize, hata ingekuwa binadamu yote lazima uogope, hasa mwenye sekta ambao mpo mnalingana, lazima uogope. Hata ingekuwa mimi lazima ningekuwa na dukuduku na wivu. Binadamu ameogopa, lakini ukiwa na hofu ya Mungu ule wivu utauacha, utampongeza. Kwa hiyo endorsement ambazo Harmonize alikuwa amezipata, endorsement ambazo Konde Gang wamezipata, lakini mipango ya Konde Gang pamoja na Harmonize ilikuwa ni mikubwa mno, ambayo baadhi ya lebo zilikuwa haziwezi kuhimili. Baadhi ya lebo ambazo zilikuwa haziko tayari kwenye kufanya competition na wao, wakaona njia pekee ni wao kumdestroy psychologically. Lakini baada ya kutumia ujanja wao, walikuwa kutumia hofu ya kumdhurudisha nyuma ili waweze kufanikiwa, wakaona wakaangukia pua. Kwa nini waliangukia pua? Baada ya kumuaffect Harmonize na Konde Gang kwa ujumla psychological, wakajikuta hawamuaffect yeye, bali wanazidi kumuumiza mama na mtoto badala ya kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kinachoendelea ni wivu. Binadamu ukiwa na wivu, ukiwa una hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu vya kipumbavu. Kwa sababu hii ni kundi tu, ni genge na lebo ya watu wamekaa wamekusanyana, bwana wewe tunakutumia, hebu push hichi, tumdestroy, tumtoe kwenye line, tumtoe kwenye njia, tubaki sisi. Lakini njia ulizozitumia wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tukubali tukatae. Kwa sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Hili liko wazi. Kuna vitu tusitumie nguvu. Kila kitu kina, wanasema mzungu anasema everything start and have a limit. Kila kitu kinaanza lakini kina mwisho wake. Kwa hiyo wakubali kuwa sasa hivi ukisema lebo utazizungumza lebo mbili kubwa, Kings Music na Konde Gang, ambayo Kings Music inabeba hadhi ya Tanzania, uzalendo wa Tanzania. Konde Gang endorsement, mziki wenye kuelimisha. Nani alikuwa anamtazama? Nani ambaye kati yenu alikuwa anamtazama Anjella kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa? Wote tulikuwa tunamtazama hivyo. Nauliza nani hapa mwezi kusema, lakini wote tulikuwa tunamtazama Anjella ni mtu ambaye amekata tamaa, hahitajiki kwenye jamii. Ndio maana halisi ya lebo inamchukua mtu ambaye mwenye uhitaji. Huwezi kumchukua mtu ambaye anaweza kula, anaweza kulala, anaweza kuingia studio ukasema mimi namsaidia huyu. Lakini angalia Konde Gang kwa ujumla wake walimfuata mtu ambaye mwenye uhitaji. Kwanza alikuwa hawana muonekano, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya. Wakasema tunakuchukua wewe na tunafanya endorsement kwako. Hakuna lebo ambayo ingeweza kufurahia iko kitu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.